Lingine, Mwanyika, wakati unaendelea kufanya kazi nzuri, umeweza kuwarudisha wale wa upande wa pili, nimewaona hapa. Hilo ni jambo moja kubwa sana ndani ya chama chetu kabisa, mpaka wakakubali. Lakini ni kwa sababu wamesema wenyewe hapa, ni kwa sababu ya kazi zinazofanyika katika maeneo yetu. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Njombe sisi ni wakulima, si ndio? Njombe sisi ni wakuu. Wako wanaolima kwa jembe la mkono, wako wanaolima kwa jembe la ng'ombe, na wako wanaolima kwa trekta. Sasa mimi nizungumzie wanaolima kwa jembe la ng'ombe. Mimi napendaga sana kuweka na mfano. Aje mmoja ambaye ni mkulima. Njoo hapa mbele hapa niweke mfano kidogo. Yoyote tu. Ah, njoo bwana. Eh? Simama hapa. Si ndio unalima kwa jembe la ng'ombe, si ndio? Ng'ombe ili uingize shambani ni lazima ifundishwe. Si ndio jamani? Si ndio wananchi? Lazima ifanye nini? Ifundishwe. Ikishafundishwa inavalishwa kitu kinaitwa nini? Joki. Mpe maiki huyu bwana. Mwenezi yuko wapi? Ili tuwe tunakwenda sambamba. Unavalisha kitu kinaitwa nini?
Joki.
Joki, si ndio?
Ndio.
Umeshaifundisha tayari.
Ndio.
Inapolima kazi yako unaambia kom, inafuata mstari, si ndio?
Ndio.
Kom inafuata mstari. Kom inakwenda yenyewe. Inapiga kona, si ndio?
Ndio.
Sasa umefika mwaka mwingine, hii ng'ombe utakuwa nayo au utaiuza ubadilishe ng'ombe nyingine ya kufundisha tena?
Ile itakuwa ni mwalimu wa ng'ombe nyingine tena.
Kwa ile unabaki nayo ili uendelee kuitumia.
Ndio. Ndio.
Mwanyika oye! Mwanyika oye! Mumenielewa? Mumenielewa? Nakushukuru sana.
Asante sana.
La mwisho, wako watu inawezekana wanajipitisha kwenye maeneo yenu, wapo hawapo? Wapo hawapo? Na wengine wanajipitisha wanasema wametumwa. Sio, wanasema wengine wametumwa. Kwanza mtu anayesema ametumwa, maana yake huyu mtu hana uwezo. Mwambie jirani yako, mtu anayesema ametumwa maana yake hana uwezo. Wamama mtaniwia radhi. Hivi mtu anakwenda kumtafuta msichana au mwanamke, si ndio? Anakwenda anasema, bwana, mimi nimetumwa nikutafute wewe. Ana uwezo huyo? Ana uwezo? Hana uwezo. Kwa nini atumie title ya mtu mwingine? Kwa nini atumie title ya mtu? Na baadhi ya watu wengine wanasema wametumwa na rais. Rais hana kazi ya kutuma watu. Waogopeni sana watu wanaozungumzia maneno hayo. CCM oye! Muda bado. Ukiona mtu anapita pita umwambie a muda. CCM oye! Mwanyika oye! Mwanyika, nahemewa maneno ya kusema. Yaani wewe umesimamia vizuri ilani yetu, umetekeleza vizuri sana na umekwenda kwa mipangilio kupitia kitabu hiki. Hongera, hongera, hongera sana ndugu yangu Mwanyika. CCM oye! Baada ya maelezo haya, mkutano huu ameshaelezea ndugu yetu Deo Mwanyika na hitimisho.
You are watching Digital News Tanzania.